Upendo na msamaha. Kabla sijaendelea, acha nikuonyeshe haka kawimbo ambako baadaye utasikiliza, wafundi mitambo watakuwekea, utasikiliza, utabarikiwa kama vile ninavyobarikiwa mimi. Mimi ninabarikiwa sana na huu wimbo. Sijui ni kwaya gani imeimba, lakini nimeupenda tu huo wimbo ambao unasema, ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi. Ta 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 ta. Nimekuonjesha tu. Utabarikiwa zaidi na zaidi utakapo sikiliza huu wimbo baada ya mimi kumaliza hapa. Mungu akubariki sana na tuendelee na kipindi chetu Upendo na Msamaha. Upendo wa msamaha husaidia kuimarisha upendo katika ndoa na pia kutufundisha upendo unasaidia kuimarisha uhusiano wenu katika ndoa, lakini pia unaimarisha ndoa yenu ikadumu miaka mingi pale tu mtakapokuwa na upendo ndani yenu, ndani ya ndoa yenu, mtasababisha maisha yenu yatakuwa na furaha ya kudumu, mtasababisha ndoa yenu ikawa na amani, mtasababisha ndoa yenu ikawa na furaha, na mtakuwa na mafanikio makubwa sana. Yawezekana kuna watu wanakuwa wapo katika hali ya kimaskini, lakini ndoa yao wanaifurahia. Ndoa yao wanaifurahia. Na wanaifurahia kwa kile kiwango kidogo wanachokipata. Na kama ukiridhika na maisha yale ya kiwango mliokuwa nayo, basi wewe utakuwa na furaha maisha yako yote, na Mungu atakuzidishia kile kiwango ambacho unacho, utakuwa katika kiwango cha juu. Lakini hicho kiwango cha juu kinakuja kutokana na ninyi wenyewe mnavyopangilia mambo yenu, na ninyi wenyewe mnavyojituma, mnavyo tafuta kwa juhudi. Mnafanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo mshirikisha Mungu kila wakati. Nyinyi ni watu wa ibada. Kwa ukiwa na desturi ya ibada, kuna namna fulani hata mwenza wako akikukosea, hata wewe mwanamke, hata kama mume wako akichelewa, hautakuwa na mashaka naye. Hautauliza ulikuwa wapi, hautakuwa na shaka naye kwa sababu tayari upendo umejaa ndani yenu. Na kitu kinachoitwa msamaha kipo katika maisha yenu. Neno msamaha halikosekani kwenu. Pale tu mtakapokwazana, neno msamaha halikosekani. Neno msamaha ni neno dogo sana, lakini ni neno muhimu. Ni neno ambalo linabeba thamani ya upendo. Thamani ya upendo. Mimi mara nyingi ninajifunza kwa wale ambao wamekuwa na experience, wanakuwa na experience ya maisha yao ya ndoa. Yaani wamekuwa na uzoefu wa muda mrefu katika ndoa yao. Huwa napenda kujifunza katika hao. Na ninapojifunza huwa sifikirii kwamba hawa watu tangu waanze maisha ya ndoa hawajawahi kukwaruzana, hawajawahi kugombana. Huwa sifikirii hicho kitu. Bali huwa ninaamini ya kwamba ukiona watu wamedumu kwenye ndoa mpaka mvi zinajaa kichwani, mpaka wanakuwa vikongwe, yani mpaka unajiuliza hivi hawa watu wanaishije ishije? Unajiuliza. Na ninajifunza kwa watu hao, kwa watu hao, nikisema, nikiona kwamba ukiona ndoa imedumu kwa miaka 50, jua kuna mambo mawili yalikuwepo katika ndoa yao. Kuna mambo mawili ambayo nimekwisha kukuambia katika somo lililopita ya kwamba ndoa inabebwa na mambo mawili tu: ufahamu na hekima. Katika somo lililopita ya kwamba ukiona ndoa imedumu kwa muda wa miaka 50, jua kuna mambo mawili yameibeba hiyo ndoa, ya kwamba ukiwa na hekima, ukiwa na ufahamu, basi maisha yenu hayatakuwa na utengano, maisha yenu yatakuwa na umoja, maisha yenu hayatakuwa na matatizo mengi, yani migogoro haitakuwa mingi. Migogoro itakuwepo, lakini haitakuwa mingi. Nilipokuwa nikiishi na dada yangu wakati bado nipo mdogo kabisa, nipo primary. Dada yangu nimeanza kukaa naye tangu nikiwa darasa la 4 mpaka namaliza darasa la 7 mpaka ninaenda sekondari. Nimeishi na dada yangu ambaye dada yangu huyo ndio mdogo kuliko wote. Yaani mimi ni wa mwisho, lakini nina dada zangu wanne ambaye huyo mdogo kuliko wote ndio amenilea mimi. Sasa huyo shemeji yangu ambaye amemuoa dada yangu ana kaka yake ambaye wamejenga nyumba zipo karibu karibu. Nyumba zipo karibu karibu. Sasa huyo kaka yake maisha yake jinsi alivyokuwa anaishi na familia yake, unaweza ukasema hawa watu hawagombani. Unaweza ukasema hawa watu hawagombani. Na ukiambiwa kwamba hawa watu waligombana siku fulani au wamekuwa wakikwazana, unaweza kukataa, kwa sababu mambo mengi wanashirikiana. Ikiwa ni kazi wanasaidiana, ikiwa ni kuchota maji, mume anachota maji, mama anapika, mama anafua, mama anafagia uwanja, shambani wanaenda pamoja. Kwa hiyo kwa mambo mengi wanashirikiana. Kitendo cha kuwa wamoja, kitendo cha kuwa na umoja imesaidia wao kuonekana kana kwamba hawajawahi kugombana. Maana yake mambo yao wanayamaliza ndani, hawayatoi nje. Na kila siku mimi ninajaribu kuwasihi watu wawe na siri, wajue kutunza siri za familia zao, wajue kutunza siri za ndoa zao, hasa kwa wanawake. Wanawake wengi wameshindwa kutunza siri za waume zao. Mambo ya ushoga ushoga, mambo ya ushoga ushoga hayafai, yanaharibu ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nataka nikufungue akili ya kwamba usione watu wanakaa miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50 ukadhani kwamba hawa watu walikuwa wanaishi kama malaika. No, waliishi kama unavyoishi wewe, isipokuwa ulichotofautiana nao ni hekima na ufahamu. Ukikosa hivi viwili, ndoa yako itakuwa ni migogoro kila siku. Twende mbele. Jambo la pili, kipengele cha kwanza nilikuwa naelezea hii kutimiza upendo na msamaha. Jambo la pili, kuweka kipaumbele kwa familia. Kuweka kipaumbele kwa familia. Maombi yanaweza kuwa njia ya kuweka familia mbele ya Mungu ili iweze kuwa familia bora. Hii inaweza, Ukiweza kuweka kipaumbele familia yako, ukiweza kuiweka familia yako mbele na ukaikabidhi mikononi mwa Mungu, hii itakusaidia wewe kuwa na kuishi na furaha. Hata kama utakuwa unapitia changamoto, hata kama utakuwa na migogoro, hata kama utapitia vikwazo mbalimbali, hata kama utapitia vikwazo, bado utakuwa na matumaini ya kwamba haya ni mapito tu. Na siku zote ukiona unapitia changamoto, amini kwamba haya ni mapito. Mtumishi wa Mungu Pastor Steven Nzali hapa amekuwa akifundisha tangu somo la kwanza nimekuwa nikimsikiliza vizuri. Anafundisha juu ya kuto kukata tamaa. Amekuwa akitoa visa vya kutosha. Bila shaka wengi mnabarikiwa naye, nami pia nimebarikiwa naye kwa hayo ambayo anayafundisha. Kuna mambo na mimi ninajifunza. Kumbe kuna maisha unapaswa kusimama imara. Na ndio maana mikutano hii tukaipatia ujumbe unaosema simama imara. Kuna wakati unatakiwa kusimama imara. Kama Ayubu. Ayubu alipata majaribu makubwa sana. Aliugua kwa muda mrefu sana. Alipoteza familia yake, alipoteza watoto wake, alipoteza mali zake, lakini akabaki imara, akasimama imara. Unajua rafiki yangu, nataka nikuambie kitu. Nataka nikupe siri ya mafanikio yako. Siri ya mafanikio yako ni pale unapokubali kuwa chini ya utawala wa Mungu. Ni pale unaponyenyekea miguuni pa Yesu. Ni pale unaposhuka miguuni pa Yesu. Unapokubali kunyenyekea, ndipo pale utakapokuwa na mafanikio katika changamoto unayopitia. Safari yako itakuwa ni ngumu, lakini ukisimama imara, hakika utashinda. Hakika utashinda. Kwa ajili ya kuomba baraka, ulinzi na ustawi wa familia, hii itakusaidia kwamba ukiwa na biashara fulani ukamshirikisha Mungu, ukamkabidhi Mungu, hakika kule nyumbani utafanya watoto wanatambua kwamba baba kuna kitu anakifanya kwa ajili yetu. Kuna kitu anakifanya kwa ajili yetu. Juzi nilisema kwamba nilikupa kisa kilichokuwa na kinahusiana na kuishi kwa kutegemea maombi, kuishi kwa kufanya ibada mara kwa mara. Na nikasema kwamba ni kweli wakati fulani tutakuwa busy sana, busy sana na kazi, lakini usisahau kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Usisahau. Na kama ukigundua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu ndiye anayeongoza hayo yote unayoyafanya, basi tambua ya kwamba hayo yote Ni Mungu anafanya. Na hakikisha unatenga muda wa kujifunza makuu ya Mungu. Hapo ndoa yako itasimama imara. Unapokuwa na utaratibu wa kufanya ibada mara kwa mara, wa kutenga siku moja ambayo hiyo siku ni siku maalum ambayo Mungu mwenyewe ameitenga kwamba fanya kazi zako zote kwa muda wa siku 6, lakini siku moja tu ametupatia tumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi. Yeye aliyeumba mbingu na nchi. Juzi hapa nilikuwa nazungumza na dada moja. Dada moja anapitia changamoto katika maisha yake. Alikuwa akipitia changamoto kwenye mahusiano, lakini sasa imefika saa amekata tamaa. Imefika saa amekata tamaa. Hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu tayari amekwisha kuumizwa kwenye safari ya mahusiano. Yule rafiki yangu akawa ananishirikisha kwenye maombi yake. Alikuwa anaingia kwenye mfungo wa siku 3. Akawa amenishirikisha na mimi nishirikiane naye. Nami nikamsupport, lakini pia nikamwambia safari yoyote ukianza lazima utambue kwamba humo njiani utakutana na misukosuko, utakutana na changamoto, utakutana na vikwazo mbalimbali. Wakati mwingine unaweza ukamwaga hata damu kwa ajili ya hiyo safari ambayo unaielekea. Na safari yoyote ambayo inamuhusisha Mungu huwa inakuwa ni changamoto kubwa sana, tofauti na safari zingine. Na wanaopitia changamoto kubwa kwenye maisha ni wale watu ambao wanauelewa ukweli, wanaelewa ukweli wa Mungu, wanaelewa ukweli wa maandiko matakatifu, wanaelewa. Sasa kama mtu huyu anaelewa ukweli kuhusu maandiko na anafanya vitu ambavyo vitamfanya akafanikiwa, shetani yeye hawezi kufurahia. Kwa hivyo lazima ataanza kumpiga huku na huku mpaka aanguke. Inatupasa tupambane sana. Inatupasa tupambane sana katika maombi. Vita tulio nayo ni kubwa sana. Vita tulio nayo ni kubwa sana. Kama vile pastor alivyofundisha kwamba usikate tamaa, nami nataka nikwambie usikate tamaa unapoona familia yako inayumba, unapoona maisha yako yanatetereka, unapoona watoto wanakosa hata pesa ya kwenda nayo shule, ukasema Mungu amekuacha. No, Mungu hajakuacha, isipokuwa ameruhusu hayo majaribu ya kupate ili kukukuza kiimani. Kama Ayubu yale majaribu aliyopata si kwamba ni shetani aliamua tu kumjaribu. Shetani aliomba kibali kwa Mungu. Na nilichokigundua ni kitu kimoja. Shetani hakujaribu pasipo kuomba kibali kwa Mungu. Kwa ina maana hii safari tulionayo ya hapa duniani ni safari ambayo Mungu mwenyewe anapitisha baadhi ya majaribu ili kutupima imani zetu, kwa sababu anajua sisi ni viumbe dhaifu, anajua sisi ni watu wa kusahau sahau. Sasa ili tujue kwamba mahali hapa ni pa kusimama imara, tujue kwamba hapa tunapaswa kwenda namna gani, inatupasa changamoto zitupate kidogo, ili akili ijue kwamba Ni nini tunapaswa tufanye, ni nini hatupaswi kufanya. Haleluya. Kwa hiyo majaribu yanatukumbusha, vinginevyo tunge relax. Hamna majaribu. Kitendo cha wewe kijana kuwa mtu unapenda wanawake, kuwa mtu unapenda zinaa, sio wewe pekee, sio wewe. Jua kabisa hilo ni jaribu unalipitia. Wakati mwingine watu nawasikia watu wanasema kwamba hilo ni pepo, pepo la zinaa. Lakini nina rafiki yangu mmoja ambaye yeye ni mtu ambaye anasoma Biblia sana na ni kiongozi mzuri sana wa jumuiya. Yeye alikuwa ni Roman Catholic. Kwa hivyo katika jumuiya yao alichagua kuwa, alikuwa ni katibu. Lakini mambo yake anayofanya na akiwa kwenye jumuiya, akiwa na waumini wenzake, mambo anayofanya tofauti kabisa na jinsi anavyoonekana kule kanisani, tofauti kabisa na anavyotazamwa na wanajumuiya wenzake, tofauti kabisa. Sasa lile pale ni jaribu. Kama akiamua kusimama imara akamwomba Mungu ili maana hakuna dhambi ambayo unaifanya ukiwa unaipenda. Mara nyingi dhambi tunaichukia. Watu wanafanya zinaa, lakini anajua kabisa zinaa sio nzuri, kwa sababu si anasikia watu wanafundisha, maandiko yanasema kuzini ni dhambi. Sasa kama kila mtu anatambua kila anachokifanya kwamba ni kosa mbele za Mungu, anapaswa kusimama na maombi. Anapaswa. Na pia mtu kama huyo anahitaji kuwa karibu na mtu aliyejitoa maisha yake kwa Yesu, aliyekabidhi maisha yake kwa Yesu, ambaye anaelewa kwamba hiki nikifanya ni kosa. Ni yule ambaye hafanyi, yani chochote ambacho kinahusiana na kinashirikiana na uasi, anakemea. Kuna mtu yeye kuomba hajui, ila akifanya dhambi anajua, anasema hapa nimefanya dhambi. Akidanganya anajua hapa nimedanganya, kudanganya ni dhambi. Kuna mtu atatambua kabisa hilo, sio kwamba hatambui, anatambua vizuri kabisa, anatambua vizuri kabisa. Rafiki yangu, unapaswa kuishi kama mbinguni. Upo duniani, lakini ishi kama mbinguni. Ifanye ndoa yako kuwa kama paradiso ya mbinguni. Ifurahie ndoa yako, furahia maisha yako. Ndoa ni jambo takatifu. Ndoa ni jambo ambalo Mungu amelibariki. Ndoa ni jambo ambalo limetakaswa. Kwa hivyo inahitaji unyenyekevu mkubwa sana, inahitaji hekima, inahitaji ufahamu. Usitumie mabavu kuongoza familia yako. Usitumie akili yako peke yako kuiongoza familia yako. Ili ndoa yako idumu, omba hekima kwa Mungu. Omba Mungu akupe ufahamu ili uweze kuiongoza familia yako. Ifanye ndoa yako kuwa kama mchuzi. Mchuzi. Hebu fikiria ni namna gani ukipika mboga yako, aidha ni nyama, aidha ni samaki, ukiroast vizuri, jinsi ule mchuzi unavyokuwa na ladha nzuri. Lakini vile vile huo mchuzi hauwezi kuwa mtamu pasipo kuweka chumvi. Sijui mnanielewa jamani? Tunaelewana? Kama ukiishi katika ndoa yako kama ladha ya mchuzi uliotiwa na chumvi kidogo, chumvi kwa mbali, basi hata maisha yako ya ndoa ndivyo yanavyotakiwa kuwa. Isikie ladha ya ndoa, usisikie uchungu wa ndoa. Yaani usiione ndoa ni chungu, bali uione ndoa kwamba ni tamu. Hata wengine wanapoona kwako wanaona kwamba huyu mtu hakika anayafurahia maisha ya ndoa. Na mimi leo nataka leo, wewe ambaye upo kwenye ndoa, wewe ambaye unaingia, dhamiria kwamba unaingia kwenye ndoa takatifu, na kwenye ndoa unakutana na ladha nzuri ambayo ni ladha ya kiroho. Kitendo cha kujifunza maandiko mara kwa mara, kitendo cha kufanya ibada kila wakati, kitendo cha kumshirikisha Mungu kwa kila jambo, kila jambo ambalo mnaipanga, kila jambo ambalo mnakaa mezani na kujadili, mnamshirikisha Mungu, hiyo ndoa itakuwa na ladha nzuri. Hiyo ndoa itakuwa tamu, itakuwa tamu kama ule mchuzi wa samaki, kama ule mchuzi wa nyama iliyotiwa na viungo mbalimbali. Ili mboga iwe ni tamu au iwe na mchuzi mtamu, lazima kuna viungo mbalimbali vimechanganya changanya mle, ndio kitu unakuta kitamu. Huwezi kukuta mchuzi mtamu ukakuta tu kuna chumvi tu na maji, itakuwa ni tamu, lakini si kama ile ambayo imetiwa viungo mbalimbali. Ndivyo hata ndoa inapaswa kuwekwa viungo